Na vijana wa Uganda wanaondoka na alama tatu zote muhimu nyumbani kwetu baada ya kutufunga midomo wa Tanzania. Bao la Uganda limefungwa dakika ya 90 na nyota wake Rogers Mato na kuifanya Stars kujiwekea mazingira magumu ya kufuzu fainali za mataifa ya Afrika zitakazofanyika mwakani nchini Ivory Coast. Tangu mwanzo wa mchezo huu, Uganda The Cranes walionyesha kutaka ushindi katika mtanange huu. Muda mwingi walicheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Huu ni mchezo wa pili kwa kocha Adel Amrouche tangu ateuliwe kiongozi kikosi cha Taifa Stars Machi 4 mwaka huu, ambapo kati ya mechi ambazo ameshinda ni mechi moja tu, tena mechi ya Uganda, lakini amepoteza mechi moja pia dhidi ya Uganda. Tangu kutimuliwa kwa Kim Poulsen Agasti 29 mwaka jana, Stars ilikuwa chini ya kocha wa muda Zambia Hana Janza ambaye alirudi kwao baada ya kupata dili la kuwa mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Zesco United. Mara ya mwisho Stars kucheza AFCON ilikuwa ni mwaka 2019 kule nchini Misri, ikiwa chini ya kocha mkuu Mnigeria Emmanuel Amunike, baada ya kukaa kwa muda wa miaka 39 bila kufudhu. Mwaka 1980 ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Stars kushiriki michuano hiyo ikifundishwa na Mpoland Sławomir Wilk katika fainali hizo zilizofanyika kule nchini Nigeria. Na katika michezo 21 iliyopita baina ya timu hizi mbili zilipokutana, Stars dhidi ya Uganda, Stars imeshinda michezo minne, sare 4 na kupoteza michezo 13. Stars katika michezo 10 ikiwa ni wenyeji kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa dhidi ya Uganda imeshinda mchezo mmoja tu, sare miwili na kuchezea kichapo mara 7.
Ulikuwa nami nyumbani hapa Sayido Mirambo. Usahau kusubscribe Startup TV ili wa kwanza kupata yale yote mazuri kutoka kwetu hapa. Until next time.